Kwa majina ni Luce Moronge. Nasema hivi, kuna huyu mtu amekuja jana, ule jamaa wa Baragoi, tunajuanga tu akishaingia mahali ni damu inamwagika, mauaji na swara. Aliingia jana, mauaji ikafanyika Mombasa Road. Leo tumeona for the first time Harambee, timu ya Kenya ishashindwa. Hiyo yote ni sababu alikuwa kwa uwanja. Kule America, for those who don't know, huyu jamaa alikuwa anakutana na waabuduo shetani. Mikutano yake ingine haikuwa halali, alikuwa anakutana na kanisa moja inaitangwa Church of the Devil, the King of Church of the Devil.
Yeah.
So ndio unaona akiingia maswala imeanza mauaji, lakini nataka kumwambia hivi, there is a sitting king right now. The president is not in the country, but the deputy president Kithure Kindiki is in power right now. Either you like it or not, you must respect him. Na sisi tushaamua vijana wa Mt.Kenya tunaunga Kithure Kindiki mkono by all ways. He is our king na ndiye tunafuata na tunafuata maagizo yake. Anyone attempting kudhalilisha Kindiki, kumtukana, I myself am going to form a battalion. This battalion will be called Kindiki Battalion. It will fight for him, for his name, and we shall stand firm for him. Kindiki is working day and night for this country, for the youth of this country. Jana amekutana na more than 10,000 youth of Mt.Kenya East to empower them. Gachagua hajaijenga hata choo Meru, choo ya kwenda na mavi. Sasa unawezaje kwenda huko Meru ujaribu tena kutukana Kithure Kindiki? Any man or a woman mwenye atajaribu kudhalilisha Kindiki tena, tutamkata na si tutamng'oa na si meno, tutamng'oa makende.
Ing'oa. Yeah.
Pia umesikia hivyo? Kithure Kindiki arispektiwe na si tafadhali, na si tafadhali, na tunampenda sana. He is a kingpin of Mount Kenya na hakuna mwingine. Wewe Gachagua umekuja, jikunje, jikunje, usikilize na ufuate maagizo ya Kithure Kindiki na William Samoei Ruto. Thank you.
Lion in short wananiita heart. Chenye kwanza. Woo! Laana! Laana! Laana imekuja Kenya. Laana! Nakwambia wewe laana wewe. Umetoa laana Amerika umeleta Kenya. Laana! Wewe Rigathi Gachagua, laana! Laana! Wacha tukwambie Rigathi Gachagua. Ulikuwa nchi ya kule nchi nje. Ukasema aje ati Harambee Stars ni jeshi. Ukasema Harambee Stars ni NIS. Wewe umekuja saa hii Harambee Stars inakuja inashindwa. Tunakuambia Rigathi Gachagua, rudisha laana zako kule Amerika. Rudisha laana zako huko. Wewe ndo umesababisha Harambee Stars imeshindwa. Na tunakuambia maana hata jana ulishindwa kufika hata Cabanas. Ulishindwa maana ulijua hii ni Kenya. Hapa sio vile ulikuwa unafikiria. Na mimi nataka niseme hivi Rigathi Gachagua, na nataka ikufikie na ingie kwa masikio. Wewe ni laana kubwa na wewe hauwezi kuwa kiongozi kwa nchi hii. Na huyu mwingine anaitwa Malala mwenye ameshindwa kulipa magunzi. Huyu Malala huyu ameshindwa kulipa. Yeye alikuwa anafanya, yeye alikuwa anatapeli watu kule kwao. Anafikiri hapa ndo kule kwao nyumbani. Hapa ni Nairobi. Hapa ni Nairobi Malala, wacha tukwambie. Wewe na huyo kiongozi wako tunawaambia hii hamtawahi ona. Tunakuambia Malala, tunakuambia Rigathi Gachagua, hii Kenya hautatawala watu vile unafikiria. Tunakuambia Rigathi Gachagua, tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe ni laana kubwa zaidi, na ndio kwa maana ulichukua mtoto wa ndugu yako ukamweka ndani miaka 30. Wewe ni laana kubwa zaidi, na ndio kwa maana umeenda ukaenda ukachukua ukaenda kwa shamba ya kina Uhuru Kenyatta, ukaenda ukaiba pale makondoo mpaka ukakunya ndani ya shamba. Tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, tunakuambia hautakaa hii nchi, tutakuhoma arrest. Na mimi nasema Mheshimiwa Murkomen, huyu mtu tunataka tusikie amepelekwa koti ya katikati ya bahari, aenda afungiwe huko, tuone watu wa one term kama wanajua kuogelea wakamtoe. Tumekasirika kama Wakenya na tumekasirika.
Na ndio kwa maana mimi nilikuwa nasema huyu mtu afungiwe kule, asirudi Kenya. Ona amekuja Kenya, amelala tu hivi, laana zake zimeingia kwa Harambee Stars. Harambee Stars imeshindwa. Tunakuambia bwana, tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe hiyo DCP tunaikujia. Vijana mwenye mmeshindwa kuwalipa, hiyo DCP wanaikujia. Tumekasirika sana. Na mimi nataka niseme hivi, hawa ndo wale watu wanataka kuua vipawa vya Wakenya. Ukiangalia huyu Rigathi Gachagua akaambia Wakenya waende wakatae kusikiza nyimbo za Samidoh, akataka kuua ndoto ya Samidoh, akataka kuua ndoto ya wasanii wengine. Ndio huyu tena anataka kuua ndoto ya watu wa Harambee Stars. Huyu ni mzee mwenye amechanganyikiwa, huyu ni mzee mwenye akona wivu. Ndio kwa maana anaenda kusema ati Ruto anadili na Al-Shabaab, na yeye ameua watu, hata ameua watu kule Molo, amekula mpaka chakula ya IDP, ametoroka na pesa za Wakenya. Mnakuja kutuambia nini bwana? Tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe na Malala, nyinyi ni watu wa one term. Rigathi Gachagua amekuwa mbunge one term, amekuwa deputy president a half term. Ukiangalia Malala, Malala amekuwa MCA one term, amekuwa senator one term, amekuwa secretary general wa UDA a half term. Sasa hawa ni ma half, ma half, ma half. Hawa kuna mahali wanapeleka Wakenya. Hawa ni laana tupu. Hata ukiangalia Malala aliambiwa na Atwoli, hautawahi kuwa chochote katika nchi ya Kenya. Wewe ni laana, na ndio kwa maana laana inaanguka na laana. Na nasema laana hii tunaikataa na tunakataa. Enda uambie mke wako akuombee. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wakenya tumekasirika na tuko na uchungu sana, maana Rigathi Gachagua angekuja kwa nchi, angebaki abakie huko kabisa, hatumtaki, angebakia huko. Na tunakuambia Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, tunakuambia whether you like it or not, tutanyamazisha hiyo mdomo wako na hautaongea katika taifa hili. Mheshimiwa Ruto, ukirudi nchi, tunataka Rigathi Gachagua wa home arrest. Hatutaki kumuona akitembea, hatutaki kumuona akibwekabweka kama mbwa, hatutaki kumuona akibwekabweka kama malaya ndani ya lodging. Hatutaki, tumekataa, tumekataa. Na nikimalizia hivi, nataka niwaambie Kalonzo, Rigathi Gachagua amewakalia kama chapati. Matiang'i, Rigathi Gachagua amewakalia kama chapati. Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua amewakalia kama chapati. Natembeya, Rigathi Gachagua amewakalia kama chapati. Nyinyi si ndume. Mbona mwanaume huyu alipokuwa nje mlikuwa mumeingia mmenyamaza. Saa hii mbona sasa ndo mnataka ati yeye sasa ndo aongee? Mimi nasema hivi, nyinyi wanaume, nyinyi bado hamjatosha unga. Kalonzo hujatosha unga. Enda ubweke bweke huko, hujatosha unga. Ni kujengea tu watu wako jela. Hamjatosha unga. Thank you.
Inapigwa nje juu yako. Wale watu wawili lazima washike, wale wachezaji wawili. Rigathi Gachagua, tulisikia ulitoa pesa pale kwa kiwanja tupigwe mpaka hiyo referee lazima tupeleke kotini. Hatuwezi kubali tunapigwa kwetu. Mimi nimekasirika zaidi. Sio, nyinyi si mmekasirika? Mmekasirika. So mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Kindiki, Mheshimiwa Kindiki, lazima niseme hivi. Lazima niseme hivi. Mheshimiwa Kindiki, wewe unaenda kwa kiwanja na wewe si swara. Tunakupenda wewe kaka kiwanja, lakini kitu mimi nisikia hapa Kenya. Tulia. Tulia ndugu yangu. Tulia. Tulia.
Yaani wanawake wangapi walikuwa huko?
Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi.
Watu wasitumie makende kuongea
Hii nuks ilianza jana. Hii nuks ilianza jana.
Nyinyi wanawake
Tulia, tulia. Hii nuks ilianza jana.
Anza kuniambia.
Wakati Rigathi Gachagua alikuja pale kutoka airport, Gachagua alianza kusema hii boli ya leo atakuja kuharibu.
Kwenda lala.
Hii boli ya leo atakuja kufanya nini? Kuharibu. Na leo ameharibu. Hatuwezi kubali hii Kenya kuna wachache lazima waharibu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, hao watu wawili wapiga penalty nje, hao watu uliongea nao wapige nje. Na watu tuko na evidence. Ulitoa 1 million per each. Huwezi kuwa unapiga penalty nje na goal ndio hii.
Ronaldo yuko hapa. Nataka niseme hivi. Hii Kenya, William Samoei Ruto, tunataka kukupongeza. Hao pesa ambayo ulipatia wachezaji ni asante sana. Ulijaribu kama rais. Hakuna president ambaye amefanya kazi kama William Samoei Ruto kwa hizi mpira ya Kenya. Hizi vitu hatukuwa tunaona vitu kama hizi, vitu kama zile. Tulikuwa na president hapa Kenya, hizi mpira tulikuwa tunaona Jacaranda. Hii tunataka William Ruto, tunataka tukupongeze. Kazi ambayo umefanya ni mzuri. Lakini hii mpira ya leo lazima ifanye uchunguzi, investigation lazima ianze. Tulijua hii mpira paka Kenya watu wameweka paka one term na two term. Naelewa? Hii two term na one term kwa mpira hatutaki. Wa Kenya, hii mpira iliharibika na Rigathi Gachagua. Hii mpira iliharibika na Rigathi Gachagua. Ya pili, nataka niseme hivi. Tanzania, mimi ni rafiki zenu zaidi, lakini nataka upigwe leo.
Wameanza vita already.
Rigathi Gachagua amezima taa.
Pia wadai.
Uganda lazima pia nyinyi mwende nyumbani ndio tukue same. Hapa Afrika sisi ndio wakubwa zaidi. Kenya ndio wakubwa. Tukipigwa kwetu lazima pia nyinyi mpigwe. Tukipigwa mnapigwa. Morocco lazima upige Tanzania bao 3. Mtungi kwa kiwanja, si penalty. Ni hata sisi pia Uganda pia wapigwe ndio tukue same, because Uganda Tanzania wakipiga Morocco hatutakuwa na amani. Hatutakuwa na amani. Tanzania marafiki zangu, lakini kwa mpira tuko hapo. Wacha mpigwe tu ndio sisi tufanye nini? Tukue same. Thank you very much.
Kwa mstaarabu sana wa muda. Kwa hivyo mimi naitwa Dickson Msachi Msonye, mmoja wa waanzilishi wa bunge hili la wananchi. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwepo, na kwa sababu ya pilkapilka za kimaisha ikawa basi tumesonga kidogo, na leo hii nikapata nafasi ya kufika mahali hapa. Fursa nzuri ambayo nimepata, kuna mjadala ambao unaendelea kuhusiana na matokeo ya timu ya taifa Harambee Stars. Jambo la kwanza nataka nishukuru huyu bwana mkubwa, Bwana Makadhi, amejaribu sana. Unajua muda wa kitambo Harambee Stars kwa kulinganisha na kikosi cha sasa ilikuwa kwamba mpira hauko unaenda, lakini kwa sababu ya juhudi moja au mbili tunaona kwamba kuna mabadiliko katika timu ya taifa. Kwa hivyo kiwango ambacho wamefika hawa vijana wenzetu, na nimetazama kabisa kabisa ni vijana wadogo, wamejituma kadri ya uwezo wao. Ni kwamba tu ilikuwa nuksi mbaya, Rigathi Gachagua anafika na ndipo ya kwamba wanapoteza katika kiwango ambacho wamefika. Lakini niseme kwamba uhusiano wa Harambee Stars na Rigathi Gachagua haupo kabisa. Jambo la pili ni kwamba labda tuzungumzie kuhusu Kithure Kindiki, manake yeye ndiye amefika leo katika uwanja na tunashangaa mbona labda, lakini mimi siwezi kisia hivyo. Jambo la muhimu ni kwamba hawa wachezaji wenzetu ama vijana wenzetu wametia fora, wametia bidii zaidi. Kuhusiana na mambo ya ahadi ya Mheshimiwa Rais, nami pia mimi natoa mchango kusema kwamba Bwana Rais, kwa upande wa affordable housing, tafadhali hiyo itabidi mheshimiwa ongea na hao vijana waone kando, vile mmoja wao alisema ya kwamba ni vijana ambao wanatoka katika mitaa duni, mitaa ya mabanda, hawana nyumba. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, huenda pale katika upande wa hela tutakuwa na shida kidogo, lakini makazi ni jambo la muhimu zaidi. Asante sana kwa ajili
1 million, one term, no term. Mimi naye sipendangi mpira, lakini kenye imefanyikia Kenya leo hiyo venye wamechapwa imeniuma. Unajua mi hadi mambo ya mpira sifuatiliangi, hadi sijui kubet, lakini leo juu napenda nchi yangu ilibidi leo nitafute penye TV iko niende nione hiyo game. Ilikuwa Kenya versus Zambia. Kenya.
Kenya versus Madagascar, na tumeona venye game imeisha, lakini kwa hiyo game najua kulikuwa na ukora hapo ndani, kwa sababu ukiangalia venye Kenya ilikuwa inacheza, wanagongwa gongwa kidogo, wanaanguka, mpira inaingia goli, refari anasema sijui nini nini, ati haja kuna sheria zingine hapo, mara goli inakataliwa ovyo ovyo. Najua hiyo story wa Kenya, poleni sana, tujikakamue next time, lakini Kasongo Kaongo, hao watu wamejaribu sana, musiwache waende hivyo. Ulikuwa umewapromise one goal 2.5 million na bedroom kamoja, so jua hiyo pesa, hata kama mtu wapea 2.5 unaweza wapea hata tu ama hiyo 500,000 wasiende nunge, kwa sababu ni mzuri sana ukipromote talanta ya watu. Nataka Kasongo Kaongo ukimalizana na mpira ukuje kwa vijana wenye wako na nyota ya kudance. Hata mimi yeye hawa naweza dance, naweza nengua kiuno sana. Mkuje kwa vijana pia mimi nipate opportunity yangu hapo. Nimechoka kukaa kwa gunia, siku nenda siku rudi, nikichomwa na jua. Alafu nikiingia kwa hii maneno ya Gachagua. So Gachagua, wewe venye nilikuwa nasema, Gachagua wewe ni laana kwa wananchi, na ninarudia tena, wewe ni laana na wewe ni insider.
Laana kubwa sana kwa wananchi.
Umekuja Kenya na mazingaombwe na mikosi mbaya, umekuja na mazingaombwe na mazinga panya na hizo takataka zote.
Yeah.
Unajua kiongozi akikataliwa na wananchi inamaanisha hata ulimwengu mzima inamkataa. Umekuja na mikosi mbaya, vijana wetu wakashindwa ball.
Yes.
Ukiwa US vijana wetu walikuwa wanaendelea wanacheza ball vizuri, one goal 1 million kwa pesa.
Makofi, makofi.
Vijana wanaingia kufanya shopping, wanafanya maendeleo kivyao, lakini sasa umekuja na mikosi mbaya. Mi hiyo game najua kama Gachagua angekuwa US, hawa vijana wetu wangeshinda, lakini juu huo mkabila amekuja na hiyo ukabila Promax yake hapa na hizo mikosi zake mbaya, umeona sasa hivi venye tumeanguka mahali pabaya.
Hapo umesema.
Mfano, ukienda uoe yule mwanamke mwenye anakuanga na mikosi mbaya mbaya, unajua si kila mwanamke ni wa kuoa. Kuna mwanamke unaweza oa maisha yako iharibike. Ulikuwa unaendelea vizuri kuwa single, ukaoa huo maskini na umaskini inaanza kukukujia, unavutwa kazi, unakuwa na mamikosi mbaya mbaya. So Gachagua pia amekuwa mikosi mbaya hapa Kenya. So wana football nawatakia mema. Kama kuna game ingine itakuja, mjikaze sana. One goal, 1 million, one term, no term.
Ni nywele sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Leo nimekasirika sana. Hakuna venye hii koti kubwa akitoka majuu, akirudi hapa Kenya ananunua nini? Ananunua referee. Mpaka bao yenye tushafunga ananunua hiyo bao inatolewa. Na hii ndio kwa maana nasemanga game zote za Kenya inafaa ichezwe kama Ruto hapo. Kama Ruto angekuwa hapa hiyo bao haingenunuliwa. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia Rigathi Gachagua, hiyo pesa yenye umenunua nayo referee na umenunua nayo Mloya au Bukusu Kibwage, wewe ndio umenunuliwa. Umejua Waluhya hawajazoea pesa mingi.
Yawa.
Huyu Ruto anawapea 2.5 million na nini ya 3 bedroom, anakataa, anachukua 500,000 anapiga penalty kwa goalkeeper. Kibwage huyu jamaa hata kupelekwa Vietnam.
Yawa.
Hatutaki kibwage mingi. Hii Kenya ukitaka kuluzu vitu mingi, tukue na makibwage mingi. Aenda bwagwe huko Vietnam huko. Afungwe huko, hata ule msele wetu mwenye ako Vietnam arudi hapa Kenya, Kibwage aenda afungwe huko. Kama tumefika mahali sasa tunaongojea bao yake ili tutangaze mshindi. Kibwage anabwaga mpira nje.
Yawa.
Kumbe Rigathi Gachagua ashamtumia 500,000. Mluya ni mjinga akiwa ameshiba. Kibwage, Kibwage, Kibwage. Wewe Bukusu unachukua pesa ya Rigathi Gachagua, alafu refari leo wametuletea refari Mkikuyu. Refari Mkikuyu.
Yawa.
Mjaluo anafunga bao anasema ati offside. Offside naye hajaona. Kazi ya offside ni linesman ndio anafaa kuangalia, si wewe. Mshindi anaangushwa anasema ati no foul.
Ule mwingine akianguka tu peke yake ati foul. Nyinyi Wakikuyu hamtutaki, mmetufuata mpaka kwa mjengo yetu.
Yawa.
Mpira ilikuwa ni mjengo yetu, inatuingizia 2.5 million after 90 minutes. Mumetuchokeza, Wajaluo wamecheza mpaka 145 minutes. Rigathi Gachagua, wakati huku hapa Kenya tulikuwa tuna win. Sasa hivi sasa umerudi kuwin, imetushinda. Na hao wenye waendaji mpira leo wameenda mpira, wameenda na mikato.
Yawa.
Kama hujawahi zoea kuwatch ball, kaa kwa nyumba kuja watch mpira Jakarta. Wacha kwenda huku kuleta mikato huko. Kwa hivyo kibwage hauso Vietnam. Mambo ingine, Cleophas Malala, mimi sitalala na wenzangu wanaumia nje. Jana ulileta watu wa nini? Wewe ndio nani? Gachagua alikupea pesa ufanye mobilization, ukatoa Waluya Malinya huko nyumbani, Waluya wa kupiganisha ng'ombe wameingia hapa Nairobi na gumboot na fimbo ya kupiganisha ng'ombe. Vita ikatokea pale City Cabanas, Waluya wakatoroka wakimbia kimbia. Waluya wamekimbia wamekuja hapa Jacaranda. Watu nane wanalala hapa, jana walilala hapa, tena leo wanalala hapa. Mr. William Samoei Ruto, tuma ile gari inaitwa Msamaria Mwema ikuje bebe Waluya wako hapa. Waluya wanalala na gumboot Jacaranda, na ni kitu mbaya sana. Unatesa Waluya na hii ni kura ya William Samoei Ruto. Cleophas Malala, kuja hapa Jacaranda uchukue Waluya wenzako, urudishe Malenya mahali uliwatoa. Waluya wako hapa na sisi hatuna mahali pa kuwapeleka. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Watanzania, hii dunia Biblia inasema ile kitu umefanyia mwenzako ndio unafanyiwa.
Yawa.
Wakenya walishanunua tiketi yote ya Watanzania, ndio Watanzania wasiende game, si tumetolewa. Lakini najua hata mandugu zetu wa Tanzania pia wanatolewa hii usiku. Kesho tutakuwa tunachekana washindwa wote. Tumeshindwa au pia wanaenda kushindwa. Kithure Kindiki alikuwa kwa uwanja. Leo William Samoei Ruto atafanya juu chini. Ile bao ya Tanzania lazima inunuliwe, hata kama mtafunga ndani itatolewa. Hakuna mwenye Kenya atapigwa alafu Tanzania win. Hiyo haijawahi fanyika. Hapa Afrika, ng'ambo ya Afrika ni Kenya. Mtanzania kuja Kenya kwa ng'ambo, Mganda akiwa Kenya kwa ng'ambo. Hakuna venye mzungu wenu anaweza lose alafu wewe win na uko kwetu. Nyinyi mkiwin game yenu ya leo, kesho asubuhi hao Wachaga wenye wako hapa Muthurwa, wenye wako hapa Gikomba, tutawabumburusha nyinyi wote muende kwenu. Hakuna venye sisi tunaweza lose na nyinyi mnakuja kuwin kwa country yenu. Hakuna kitu kama hiyo. Madagascar, nyinyi mlitunyima kura ya EU, mmetufuata mpaka tena Kenya kukuja kutupiga. Mimi ningekuwa William Samoei Ruto, hiyo gari ingeshikwa hapa ipelekwe Kapedo. Hao watu walinyima Raila kura ya EU, wametufuata Kenya tena kutufunga.
Piga Kenya.
Na Mbuta Lukonzo ananunua referee.
Na tena amecheka.
Mimi nilisema adui yangu Kenya ni Kikuyu. Kikuyu ndiye alicelebrate Raila akishindwa AU.
Yawa.
Tena sasa hivi ndiye amenunua bao. Tumefunga inatolewa. Madagascar ilitunyang'anya kura ya EU, tena wametufuata mpaka Kenya. William Samoei Ruto, tuma pesa. Watanzania hata bao kama itakuwa imeingia hiyo bao itolewe.
Ongea. Ongea.